Yaani Simba unakanyaga ardhi ya Mbeya, watu wanakupita tu kama vile mbuzi, wanaona kama vile umeona swala, wanakupita tu kama vile mbuzi. Hii habari ya Mbeya hii ndio imemuonyesha trailer kwamba kushuka kupo. Yaani wewe fikiria show ya Diamond imeokolewa jahazi na mabantu.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Bwana, jana kulikuwa na show pale Mbeya bwana. Mondi alifanya show Mbeya, wakati huo Rayvanny alifanya show Katavi, Mpanda. Nikaona bwana nimtafute Mr. Pimbi aweze kuzungumza alionaje show ya Diamond Platnumz pale mkoani Mbeya, lakini pia alionaje show ya Rayvanny mkoani Katavi, Mpanda huko. Mr. Pimbi, shwari,
Oi oi oi. Kama kawaida unyama kama wote.
unyama kama wote. Kwanza kabisa mzee, naona umependeza kweli kweli, shati kali, lakini pia naona usoni Mr. Pimbi siku mbili hizi mzee umenawili sana. Unapiga mafuta ya aina gani ama tu ni maisha mazuri?
Kwanza kuna mafuta special yametoka Marekani.
Mafuta special. We.
Yani mafuta nao paka Chris Brown. Matiabu ameniletea mimi Mr. Pimbi.
Yule bosi Matiabo.
Busi Matiabu. Sio mchezo, hata ili shati unaloliona limetoka huko huko kwa Matiabu.
Marekani.
Na wakati Mondi anazungumza masuala ya Aslay kwamba oh, Aslay sijui angekuwa kwangu, Matiabu amenipigia simu. Ameniambia, Pimbi, nimesikia habari za Diamond anazungumza habari za Aslay. Amesema mimi ndo niliyempa kiburi Aslay asisaini Wasafi.
We.
Matiabu. Hey, simuona studio kali ile. Matusi ya Matiabu yale. Hatari mzee baba.
Matiabo yuko Marekani.
Simuona studio ile ya Aslay. Kale ka video kanatembea video ya Aslay. Matiabu yuko Marekani.
Bwana, niliona bwana msanii wako pendwa Rayvanny Vanny Boy alienda Mpanda Katavi akapiga show moja kali sana. Niambie Mr. Pimbi, ulionaje show ile?
Kwanza ukiita show unamkosea Rayvanny.
Niite nini sasa?
Ile ni kufuru.
We.
Ile ni kufuru. Kwanza kabla ya show uliona yale mapokezi?
Mapokezi ya Vanny Boy.
Nadhani umeona mapokezi ya Diamond Platnumz kule Mbeya. Uliyaona? Sasa kama umeona mapokezi ya Diamond Platnumz kule Mbeya na umeona mapokezi ya hapa Katavi Mpanda ya Rayvanny, compare.
Vanny Boy.
Compare.
Kwa hiyo hapo tu compare
Compare tu. Na Rayvanny kaenda mwenyewe. Diamond Platnumz kabeba machawa hawa. Kabeba na mwanamke wake hawa. Mapokezi ya kawaida. Kawaida, yani kulikuwa hakuna kitu, hakuna jipya.
show ya Mondi Mbeya.
Kuanzia show mpaka mapokezi hamna kitu. Wewe umezoea show za Diamond zinakuwa vile. Show za Diamond, yani Diamond atoke aende mkoani, show ziwe vile. Mapokezi yawe vile. Hakuna, unaona hakuna hata kero watu hata kumkimbilia.
Jamaa, kwa hiyo show ilipooza ile.
Sijui amekanyaga wapi, sijui amekula vitu gani.
We.
Diamond. Yani uliona wewe mwenyewe airport watu kama hakuna mtu aliofika pale.
Hakuna aliyeshtuka.
Yaani watu hawakushtuka, yani utafikiri sijui ni mtu gani kapita, mtu wa kawaida tu.
Kwa hiyo mzee wa Kanyaga sasa hivi kama upepo umehama.
Upepo umekata, sio umehama. Mzee wa kanyaga upepo umehama, umekata. Angalia mapokezi ya kijana wake.
Rayvanny
Katavi kule. Una taarifa kwamba watu wameumia, watu 10 wamelazwa hospitali.
kule Katavi wamekanyagana.
Mapokezi tu. Wamekanyagana kwenye mapokezi tu, watu 10 wako hospitali. Huyo ni Rayvanny huyo. Watu 10 hospitali. Unafanya masiara. Halafu kuna mtu yuko Mbeya kule kakusanya na machawa wawili. Kala za uso.
Kala za uso.
Yaani watu utafikiri kama vile wameona sijui mtu wa pale pale, msanii wa pale pale Mbeya tu. Kama hakuna jipya.
Kumbe Mondi yuko pale.
Kumbe Simba bwana. Simba kaisha, kawa swala. Shtukeni, amkeni. Bwana Simba kismati kimeisha, hata waambukizeni hicho kismati kibaya. Kismati kimeisha pale, hamna kitu. Sasa mtu anakanyaga Mbeya kama hakuna mtu alokanyaga Mbeya.
Hata mkuu wa wilaya pale ana mshtuko. Watu wakiona watasema mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya. Watu watakaa sawa. Simba unaenda pale watu wanaona kama vile umeona swala, kama umeona mbuzi tu. Yaani Simba unakanyaga ardhi ya Mbeya, watu wanakupita tu kama vile mbuzi. Simba. Simba.
Unaingia Mbeya lakini utikisi.
Utikisi. Yaani watu kama wameona mbuzi. Simba kweli.
Umeenda kupiga show Mbeya. Lakini hamna kikili kikili.
Au yule Ivani aliwapigia simu watu wake. Kama una imani ndogo unaweza ukasema Rayvanny alipiga simu kwa watu wake. Rayvanny hamna kitu. Yule jamaa upepo umekata
kabisa.
Jumla. Na mimi angalizo langu kwa wasanii hawa ambao wanazungukana, kile kismati alichonacho sasa kitawaambukiza wao. Nakwambia
Mabantu walikiwasha nao pale Mbeya.
Wao ndo wameokoa jahazi.
We.
Yaani wewe fikiria show ya Diamond imeokolewa jahazi na mabantu.
Wale mabantu wameokoa show ya Diamond Mbeya.
Tena wale mabantu wameokoa baada ya kuanza kupiga nyimbo za walizofanya na Harmonize.
Ile deka ile.
Ile deka. Zile ndo zimeokoa. Vinginevyo ilikuwa chali, ile show ilikuwa chali.
We.
Hamna kitu.
We bila mabantu ile show
ilikuwa imekufa ile. Na mabantu pona pona yao wameshtuka kaimba deka. Hiyo ndo pona pona yao. Vinginevyo mzee ilikuwa chali. Sasa angalia show ya Rayvanny Katavi. Dada Deki.
Next level.
Mzee wa Next Level Music, angalia show yake Katavi, One Man Army. Ameacha historia. Ukanda ule wa ziwa huko sijui ameacha historia. So, unafikiri Mbeya wataleta maombi kwamba Diamond rudi?
Ati?
Yaani Mbeya waombe maombi kwamba Diamond rudi.
Upige show tena Mbeya mjini.
Watu ndio kwanza walisema hiyo ndege si ije haraka imchukue aondoke. Unafikiri masiara? Watu hawana habari, wako busy na shughuli zao. Yaani show ya Diamond haijatikisa, watu hawana habari, hamna kitu. Tena ukiwa umembeba nani huyo mwanamke wako, ukiwa umembeba Mbosso, ukiwa umebeba Mabantu, ukiwa umebeba Baba Levo, ukiwa umebeba nani Chibaba.
Mpaka yule msanii anaitwa Mbuzi yule Young Lunya.
Mpaka Young Lunya.
Young Lunya alikuwepo pale.
Hamna kitu, maskini ya Mungu. Hamna. Diamond kaisha. Yaani nyinyi bado mnamfikiria Diamond? Diamond ameshaisha. Na sasa hivi labda abaki anafanya fanya hizo show zake za kujiandalia yeye mwenyewe. Maana sasa hivi ujue yule naye mjanja ameshaona hamna kitu, amebaki anafanya show zake mwenyewe tu. So, ile show ni nani? Si ya kwake mwenyewe kajiandalia. Muda umeenda wakafungulia mbwa. Watu wakaja.
Unaona pale bwana Monde aliamua kumbusu Zuchu. Mabusu Mbeya pale alitawala.
Alitaka tension watu wajae.
We.
Alitaka tension watu wakusanyike. Maana kashangaa amefika halafu hakuna mshtuko. Hakuna anayeshtuka, watu wako busy na shughuli zao. Ndo mambo ya Kisi na Zuchu yakaanzia pale.
Mabusu.
Ili mradi tu kutafuta tension watu wamuone Diamond, Zuchu. Hawana habari watu. Hawana habari. Yaani watu sasa hivi wako busy na Rayvanny, wako busy na Amo, wako busy na Jay Melody, watu sasa hivi wako busy na huyu Kusa, wako busy na Mac Voice. Diamond ashasaulika.
Kwisha habari.
Yaani ule habari yake imeshaisha tayari. Hamna kitu tena pale.
Unaambiwa kwamba Mr. Pimbi anazidi kuzungumza mambo mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao sasa hivi hamna kitu kabisa kwenye muziki. Nikujuze tu kwamba sisi kama PTV Tanzania bado tupo na Mr. Pimbi, tunazidi kuzungumza kuhusu harakati nzima za mwanamuziki Diamond Platnumz kupiga show pale Mbeya, kwa sababu tuliona Monde alipiga show Mbeya. Kwa hiyo Nyange, upepo umehama kabisa sasa hivi.
Upepo umehama na upepo ameondoka nao Rayvanny.
We.
Na Diamond asitake kuleta malalamiko kwamba wasanii hawana shukrani, hawana shukrani wapi? Diamond akampigia magoti Rayvanny, amuombe Rayvanny arudi. Maana Rayvanny ameondoka na upepo wake.
We.
Rayvanny ameondoka na nyota.
Pale mjengoni.
Yaani sasa na mtu kaja chumbani kabeba vitanda, kabeba magodoro, kabeba mashuka, unalalaje?
Unalala chini.
Ndio kilichomkuta Diamond. Shuka, godoro, kila kitu ilikuwa ni Rayvanny. Kabeba kaondoka. Akampigia magoti. Kama Diamond hataki kudhalilika, Na aibu imkute tena kubwa, akampigia magoti.
Rayvanny.
Akampigia magoti azungumze na kijana yaishe.
Inasemekana kwamba Rayvanny ndo alikuwa anamwandikia Mondi eh?
Hilo liko wazi. Melody, uandishi, kila kitu ndio Rayvanny alikuwa anafanya. Hilo jambo liko wazi. Na ukitaka kujua hilo, umeona video mpya ya Rayvanny Na Billnass?
na Billnass.
Wimbo ule umeuona? Unasemaje? Ni balaa. Yaani Rayvanny hapoi. Yaani wakati wao wako wanahangaika na mameneja wao, wanahangaika, hajamalizana na sisi, hajamalizana na sisi. Anatoa nyimbo. Anatoa nyimbo. Haya, endeleeni kulalamika. Waendelee kulalamika. Yaani wao wakati wanatoa malalamiko, kijana anasukuma mawe tu. Rayvanny.
Mawe juu ya mawe.
Mawe juu ya mawe. Katoa pelepele hajapoa kidogo, kasukuma na hii. Unaonaje? Yaani wakati nyewe mnasema hatujamalizana naye, unaonaje?
Unaonaje?
Oh, tunamdai, tunamdai. Pelepele kinakuwasha.
Kikune hicho.
Kikune. Yaani Rayvanny ni mtu mbaya. Walianza bweka bweka, oh, tunamdai, hawezi kulipa milioni. Kipelepele kinakuwasha, pelepele wa pelepele washa. Rayvanny akatoka hapo. Wakaanza, oh, hatujamalizana naye, hatujamalizana naye. Unaonaje? Wimbo unaonaje? Katoa. Akampigia magoti Rayvanny, wakae wayazungumze, wayamalize. Vinginevyo hamtasikia tena jina Diamond Platnumz. Walikuwepo kina Mr Nice, wako wapi? Yaani nyie mimi nashangaa sana nikisikia kauli yetu Diamond hawezi kushuka. Hawezi kushuka. Diamond ameshashuka. Hivi tuseme, ukisema hit, mtu ambaye alihit mpaka katikisa, Diamond anaweza kafikia hit ya Juma Nature au ya Mr Nice? Yeye ni amewazidi hela, amewazidi ujanja wa kuingiza hela, lakini in terms of hit ama kutoa nyimbo kali ama kukubalika, Mr Nice na Juma Nature they are the best. Au Dully Sykes, they are doing the best. Walifanya vizuri. Diamond huyu kanyaga kanyaga tu.
Zero kabisa.
Hamna kitu, na saizi ndo kaisha. Yaani kama ni tairi upepo umekata.
Kwa hiyo Diamond asipojishusha kwa Rayvanny ndio kwisha habari.
Ajishusha kama anataka maisha mziki wake uendelee kudumu na kuishi, ajishushe kwa Rayvanny, akampigia magoti Rayvanny, akamuombe msamaha Rayvanny. Vinginevyo Diamond huyu Diamond atakaa chumba kimoja na Daz Baba.
Ati?
Diamond asipompigia magoti Rayvanny atakaa chumba kimoja na Daz Baba.
We.
Sasa naambia, na stress zinavyozidi kwenda, unga wa sembe ndio utazidi. Atawehuka mwenzenu. Ataanza kwanza, kaanza kufuga rasta. Si umemuona? Kaanza kufuga rasta. Daz Baba. Daz Baba.
Mondi.
Daz Baba. Karibu utaanza kuona anaanza kupiga picha na Daz Baba na Afande Sele muda sio mrefu. Nakwambia muda sio mrefu utaanza kumwona Diamond anaanza kupiga picha na Daz Baba na Afande Sele. Unacheka, unaona kama mimi naongea masiala. Subiria, utakuja kuamini ninachokisema mimi.
Kwa hiyo tutaona. Tutaona hayo mambo.
Uamini.
Picha moja Mondi na Daz Baba.
Daz Baba na Afande Sele. Yeye atakaa katikati, si ndio atakuwa kinda? Yeye ndio kinda wao, wale si wakongwe. Wale ndio watamwambia karibu geto. Karibu geto kijana, karibu geto. Ili ndio geto letu, karibu geto. Daz Baba na Afande Sele watamkaribisha Diamond geto lao. Rasta man.
Mambo ya chilling.
Chilling. Tuli, muda sio mrefu. Ataenda si mwenzake analima nani matunda. Afande Sele. Daz Baba sio anafanya nini? Diamond sio atafanya nini? Huruma. Huruma. Hakuna asiyeshuka. Hakuna. Hii habari ya Mbeya, hii ndio imemuonyesha trailer kwamba kushuka kupo. Tukio la Mbeya la juzi ndio linamuonyesha kwamba kushuka kupo.
Show ya Mbeya.
Kaanza kupiga simu anawalaumu mameneja wake, kwa nini hamjafanya maandalizi ya kutosha? Sio, usilaumu mameneja kufanya maandalizi ya kutosha. Baba, kama ni Big G wewe, utamu ule wa mwanzo mwanzo umeshaisha, yamebaki makapi. Au mua ule ukila mua, utamu wewe kwako si unaisha, unatupa.
Sisimizi ndo anafukuzia. Sasa Mondi tayari kusha habari yake.
Rayvanny ameondoka, Zuchu akiondoka, Mbosso akiondoka.
Yaani Zuchu aondoke asiondoke, Mbosso asiondoke, aondoke asiondoke, Mondi habari yake kuishi naye.